Hongera sana kwa hatua hii kubwa ambayo umefanya kwa ajili ya jamii ya Watanzania.
Asante.
Okay. Mwanadada au Mtanzania anayekutazama angetamani kujua kwa nini ulipata maono ya kufungua SHARISE Beauty College.
Ndio. Kwanza kabisa mimi napenda urembo. Watu wengi wanavyochukulia urembo is like ni kitu ambacho watu wanafanya ikiwa ni mbadala, yaani njia ya pili baada ya kufeli njia fulani, basi wanaamua urembo kuwa sehemu ya pili.
Ndio. Ndio.
Kwangu ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu tofauti na kufanya masuala ya urembo, mimi ni msomi, elimu yangu ni degree, ni mwalimu wa sekondari, ila sikufurahishwa zaidi na kwenda kuajiriwa, ila niliamua kujiajiri mimi kama mimi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Why? Kwa sababu nilikuwa napenda masuala ya urembo. Ndio maana hata nilivyopata fursa hiyo nikaamua pia kudili na wanawake ili wenyewe pia waweze kujitegemea kama ambavyo nimeweza kujitegemea mimi.
Okay.
Yeah.
Ndio. Tumekuwa tukiona saluni nyingi sana Tanzania, Dar es Salaam kuna sehemu nyingi sana ambazo saluni zipo. Tunatamani kujua hii SHARISE Beauty College imekuja na kipi kipya?
Kwanza kabisa sisi tunasema kama nilivyotangulia kusema, watu wanachukulia urembo is like ni kitu cha chaguo la pili.
Ndio.
Sisi tunasema urembo ni fursa. Urembo ni ajira.
Ndio.
Ukiangalia upande wa urembo, hata wasanii wakubwa wakubwa, watu wengi sana wamewekeza kwenye masuala ya urembo.
Ndio.
Why? Kwa nini analipa kuliko hata vile ambavyo watu wanatazamia.
Ndio.
Yeah.
Tumeambiwa hapa kuna huduma pia za wanafunzi wanakuja wanasoma, lakini vile vile unapewa huduma nzima kwa jumla.
Ndio.
Kwa upande wa wanafunzi wametuambia wanapata elimu nzuri sana kutoka kwako kupitia hichi chuo ambacho wamefungua, wanajifunza vitu mbalimbali.
Ndio.
Kama CEO, kama mwanzilishi wa SHARISE Beauty College, unahisi ni kipi extra kwa wanafunzi ambao watakuja kujifunza hapa kwako na kuhitimu hapa?
Kwanza kabisa mafunzo yetu ni bora ya vitendo. Hatuwezi kusema kwamba sisi ni bora kuliko watu wengine, lakini tunaamini basi katika kundi la wale bora na sisi tumo humo ndani kwenye ufundishaji.
Ndio.
Yeah.
Watu wakisikia kwamba we ni msomi na umeingia kwenye hii business, wengine wanaweza wakawa na uoga akasema hii saluni itakuwa ni ya watu wenye fedha zao, labda wasanii wenye majina yao. Ili nalo limekaaje, kwamba mtu yeyote anakaribishwa au hapa kuna watu wenye viwango fulani ambao ndio wanaruhusiwa kuja hapa kufanyiwa huduma?
Hapana, mtu yote anakaribishwa, na ndio maana kuna kozi za aina tofauti tofauti na bei tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yoyote yule wa hadhi yoyote ile anakaribishwa.
Okay.
Yeah.
Kuna dada zetu pia ambao wana majina na ni wanawake wenzio ambao labda ungetamani support yao au wao pia wangetamani support yako, akina Zuchu, akina Nandy na wengine na wengine wengi sana wasanii. Una lipi la kuwaambia kama wanawake wenzio na vijana pia?
Tusapotiane. Mimi hapa nilipofika ninajiona bado kabisa nina safari ndefu zaidi. So ninategemea watu wengine kujifunza zaidi.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa mabinti ambao wako mtaani, ambao wengine ni jobless na wengine wanatamani kuja kujiunga na SHARISE lakini kinamna fulani labda wanasita.
Naomba niongee na wanawake wote ambao wamekata tamaa.
Ndio.
Jamani, inawezekana kama tu utaamua. Na mafanikio yoyote yale huwa yanakuja kwenye njia ngumu. Hiyo sehemu ambayo wewe unaona hauwezi, ndo kuna sehemu yako ya kutoboa wewe. Tunasema urembo ni fursa, urembo ni ajira, usichukulie poa.
Okay.
Chukua, ona fursa, chukua hatua. Hapo ulipo leo, fanyia mawazo yako kazi. Usiwaze like kwamba nataka niwe mtu fulani then ukalala kwamba kesho kutwa nitakuwa vile. Anza mchakato sasa hivi. Ndio maana basi tunasema SHARISE Beauty College. Urembo ni fursa, urembo ni ajira. Usichukulie poa wewe mdada.
Kwa kumalizia, wanatamani wa Tanzania kujua Instagram mnapatikana kama kina nani, labda kama mnapatikana kwenye digital platform zingine, lakini vile vile kama kuna simu ya kupigwa inaweza ikapigwa simu gani ambayo inapokelewa kama customer care.
Okay, Instagram tunapatikana kama SHARISE_beauty__2 college. Lakini pia TikTok tunapatikana kama SHARISE_beauty__college. Unapokuja upande wa FB tunapatikana like SHARISE_beauty__college.
Okay.
Kwa mawasiliano ya simu kupiga au WhatsApp unaweza kutucheki kwa namba 06 29 53 88 54.
Okay. Naamini swala la malipo kwa wanafunzi hilo waondoe shaka kabisa hapa, bei ni rafiki, au sio?
Bei ni rafiki na tunalipa kwa awamu. Lakini pia kwa wale wanaotoka mikoani hosteli zipo.
Okay.
Yeah.
Tuko na mwalimu miongoni mwa walimu ambao wanahusika kufundisha hapa kwenye hii college kama inavyoitwa. Ni chuo cha urembo, lakini vile vile ni Saluni ambayo ukija unatengenezwa hadi unatoka kama si wewe. Kama ni mume basi anaweza kukusahau kutokana na urembo utakaotoka nao hapa. Mambo vipi dada?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amina Rashidi Adamu, ni mwalimu wa SHARISE Beauty College.
Hongera sana kwa kuwa mwalimu.
Asante.
Okay. SHARISE Beauty Collection tukisikia tunaona urembo moja kwa moja. Watanzania wangetamani uambie mwenyewe kwamba SHARISE Beauty Collection ni nini?
SHARISE Beauty College ni chuo cha urembo ambapo inahusisha mambo yote ya urembo, kusuka, makeup, spa, cherehani, kushona, keki, yani vitu vyote kwa ujumla.
Okay. Cherehani.
Yeah.
Watu wakisikia cherehani labda unahisi labda kuna cherehani ya upande wa saluni. Ni cherehani ya saluni au ni cherehani ya kawaida ya nguo?
Ya kawaida ya nguo ushonaji
Kwa hiyo kumbe hapa hadi ushonaji wa nguo unafanyika.
ndio unafanyika.
Okay. Wazo la kuanzisha SHARISE Beauty Collection College lilianzaje?
Wazo lilianza, tuliona kwamba vijana wengi kwa sasa wapo tu majumbani, hawana fursa, hawana ajira, yani hawana kitu chochote ambacho kinaweza kuingizia kipato. Ndio tukaamua tufungue hiki chuo cha SHARISE Beauty College kwa kuwasaidia vijana. Yani sio vijana tu, yoyote, mama, baba ambaye unapenda na unatamani kuja kujiunga nasi, ruksa.
Okay. Kuna swali?
Okay, vitu gani hasa ambavyo mtu ambaye yuko mtaani pengine binti anatamani kufika hapa, anawaza atafikaje, gharama na nini, una nini cha kumwambia?
Kitu cha kumwambia kwamba gharama zetu sisi ni punguzo. Alafu pia tunakuaga na msimu wa ofa. Kama sasa hivi ni msimu wa ofa kwa sababu tumefungua hili jengo jipya, ada zinakuwa zinashuka na pia yani ada zinashuka kote kote. So nikisema zinashuka ni kwa upande wote, cherehani, keki, kila kitu ada zinakuwa zinashuka. Kwa hiyo usiogope kuja SHARISE labda ukajua gharama ni kubwa ama vipi, wala.
Unamhakikishia mtu akija hapa atatoka amekwiva kiasi gani, kiasi kwamba anaweza kwenda kujiajiri mwenyewe ama akaajiriwa sehemu nyingine?
Yaani ukija hapa SHARISE tunahakikisha haujui unatoka umejua kabisa na umeiva kwa kila kitu ambacho unachokuja kujifunza hapa.
Okay, mimi natamani tuzungumzie kwenye upande wa urembo kwanza, sababu umesema hapa mnafanya cherehani lakini pia mambo ya keki na nini. Mimi nataka tusimame kwanza kwenye urembo. Ni aina ngapi ya mitindo ya kusuka ambayo mtu akija hapa SHARISE Beauty College ataenda amejua?
Mitindo mingi, lakini kwa ufupi tu kama mfano eboebo. Eboebo ni mtindo ambao mgumu, watu wengi wanashindwa kusuka. Lakini ukija hapa SHARISE utajua kusuka eboebo vizuri, imenyooka safi.
Okay.
Yeah.
Na kwa upande wa naona nyuma yako kuna mawigi, mawigi tofauti tofauti. Natamani kujua wigi ambalo ni la bei kubwa kuliko hapa SHARISE Beauty Collection ni wigi la bei gani?
Mawigi yetu bei zake, yani wigi la bei kubwa kuna laki na 250,000. Wigi bei kubwa ya juu 250,000. Lakini mengine alobakia kuna 150,000, kuna 45,000 short wigi hizi zile pale 45,000.
Okay. Na wigi zenu kama mtu ukiwekwa wigi SHARISE Beauty College wakikuweka wigi vizuri, lina uwezo wa kukaa muda gani kwenye kichwa chako?
Unakaa nalo muda mrefu. Mfano mawigi yetu kama haya hapa juu haya.
Ndio.
Ukitong haya hapa lile pale la mwisho ukitong unakaa nalo, unaweza kukaa nalo ndani hata miezi mitatu minne.
Okay. Wigi limetulia tu na alikusumbui chochote labda kuwashwa na nini?
Limetulia kichwani. Hapana, halikusumbui. Unakuja hapa tunakuweka, unakaa nalo, wewe mwenyewe unabadilisha style yote unayoitaka.
Okay. Kwenye upande wa hapo hapo kwenye urembo, huduma za kubandika kucha, kope na nini vyote vinapatikana?
Inapatikana, si unaniona kama mimi hapa, huduma hii nimeifanya hapa hapa SHARISE Beauty College ya Kope. Huduma zote zinapatikana hapa. Yaani tukisema urembo ni fursa, tunazungumzia urembo kwa ujumla.
Okay. Watanzania hawataki kona kona sasa hivi, wanataka kila kitu wakijue kwa uwazi na ukweli. Swala la kuweka kope na kucha na nini, kuna bei zao. Wangetamani kujua haswa wanawake wale wapenda urembo wengi wanatakaga makeup na simple makeup, mnasema hivyo. Simple makeup ni shilingi ngapi ukija hapa SHARISE, na labda makeup full kama ndo makeup full ni shilingi ngapi?
Simple makeup tunafanya kwa shilingi 25,000.
Okay.
Fulu tunafanya 50,000.
Okay.
Na kwenda.
Mabibi harusi tunapamba
Tunapamba bibi harusi, tunakodisha nguo, yani tuko fulu.
na kila kitu.
Ndio.
Okay. Ni tofauti gani ambayo SHARISE Beauty College mmekuja nayo tofauti na saluni zingine ambazo tunazijua zimekuwa zikifanya vizuri hapa Dar?
Utofauti wetu ni kwamba yani hapa mwanafunzi aondoki bila kujua. Hata kama ukikaa miezi 5, miezi 6, utoke hapa unajua kabisa. Na pia wanafunzi wetu tunawatafutia field na kuwapa ajira.
Okay.
Ukimaliza hapa tunakutafutia field, tunakupeleka kwa mkataba na unaajiliwa.
Naitwa Mary Leonard,
Unasoma SHARISE College. Kitu gani hasa ambacho unasomea?
nasomea ususi, mambo ya kusuka pamoja na makeup, na nahitaji kufungua saluni yangu kubwa nzuri ijulikane hivyo yani.
Naitwa Hadija Akili, natokea Tabata. Nipo hapa SHARISE kwa ajili ya kujifunza urembo.
Okay.
Nipo hapa SHARISE kwa ajili ya kusomea urembo na makeup. Kwa sasa nipo kwenye hatua ya kusuka, bado sijafika kwenye makeup. Pia ndoto yangu kubwa nikitoka hapa SHARISE nije kuwa na saluni yangu kubwa pendwa, niweze kuhudumia watu mbalimbali.
Okay. Kwa huduma jinsi wanavyofundisha hapa, unaridhika na unajisikiaje kuwa miongoni mwa wanafunzi wa hapa?
Naridhika pia na enjoy na nafurahi sana. Najivunia kuwa mwanafunzi wa hapa kwa sababu hapa kuna mafunzo bora, walimu wazuri, viongozi vizuri, yani uongozi wote kwa ujumla ni mzuri. Pia Madam Sharifa ambaye ndio CEO wa chuo hichi yuko vizuri pia, anatujali vizuri, anatokea vizuri kama watoto wake. Kwa hiyo so tunajivunia kuwa SHARISE.
Yeah, okay, sasa kuna wengine wako mtaani pengine wanajiuliza maisha yataenda vipi na nini, ili hali kuna fursa kama hizi za kujifunza, mwisho wa siku ukajiajiri ukafungua ofisi yako ama ukaajiriwa sehemu nyingine na mambo yakaenda. Una nini cha kuambia?
Cha kuambia ni kwamba wakaribia hapa, wafike SHARISE. SHARISE ni chuo ambacho unakuja hujui chochote, unaondoka unakuwa msusi mzuri, unaondoka unajua kupamba mabi harusi, kufanya makeup, yani hivyo, yani wasichukulie poa. Urembo ni ajira, urembo ni fursa.
Kwa majina naitwa Naifat Saidi, natokea Dar West. Ni mwanafunzi wa SHARISE Beauty College
Okay, sawa sawa. Of course uko hapa ukijifunza hasa kitu gani?
Spa.
Nini kilikuvuta ukasema wacha nikasome pale SHARISE?
Niliona zile advertisement zao mtandaoni. So nilivyoangalia nikasema ngoja nikajaribu. Kwa hiyo nilikuja hapa nikafanyiwa facial. Kwa hiyo nilivyokuja hapa wakanishauri kwamba bana, ngozi yako ni aina fulani, inabidi ufanye facial ya aina fulani. Wakanambia pia wanafundisha kuna masomo ya spa. Kwa hiyo nikaamua kujiunga.
Okay. Sawa sawa. So uliridhika na huduma ukasema wacha nikajifunze na mimi ili nikajiajiri ama nikaajiriwe, si ndio?
Ndio.
Malengo yako ni nini baada ya kumaliza hapa SHARISE?
Nataka nifungue, of course nina saluni nafanya kusuka na makeup, ila nikaona nije kuongeza ujuzi, nije na mimi nifungue spa.
Naitwa Idi Mohamed Chao. Mimi ni mgeni mwaliko hapa. Nazungumzia kuhusu SHARISE. Kwa kweli ni chuo kizuri, ni chuo ambacho kinasaidia vijana wetu kupata mafunzo bora, kupata elimu bora na elimu ambayo itawasaidia kwenye maisha yao ya baadaye.
Naitwa Mami.
Okay. Of course umefika kwenye SHARISE uzinduzi college hii ambayo inafundisha masuala ya urembo, mapambo pamoja na keki. Unajisikiaje kuwa hapa na upo kama nani?
Nafurahi kufika kwa kama mgeni mwalikwa kuona kazi ya rafiki yangu alivyofanya.
Okay. Sawa sawa, umeshafika, umezunguka, umejionea. Unajisikiaje kuona hatua hii ambayo ameipiga katika siku ya leo?
Najisikia vizuri na naona furaha kwa ajili yake.
Yes, kitu gani ambacho kimekufurahisha toka umefika hapa na umekipenda zaidi?
Mazingira ya huku ndani mazuri.
Okay. Kitu gani hasa ambacho unatarajia kukiona hapa kwenye chuo hichi cha SHARISE?
Nataka kuona huduma nzuri tu.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Rafiki yako amekualika, umejionea kile ambacho amekifanya, una nini cha kumwambia kama pongezi kwa hichi ambacho amekifanya siku ya leo?
Namwambia hongera, aendelee kujitahidi afungue na ofisi nyingine.
Naitwa Annabel.
Umekuja kwenye uzinduzi wa SHARISE College Tabata. Kitu gani hasa ambacho kimekusukuma kufika hapa?
Ni rafiki yangu kipenzi. Yeah, ndo alinifanya nifike hapa. Tumejuana zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo mimi kuwa hapa ni nafasi kubwa sana kunipa mimi. Ameni-invite, akanitumia invitation kabisa, akaniambia please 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 naomba ufike hapa. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa hapa.
Sawa sawa.
I'm very proud of you.
Yeah. Amefungua ofisi mpya ya kisasa. Kitu gani kimekuimpress toka umefika hapa, umekipenda na una nini cha kusema juu ya hicho kitu?
Wanafunzi wake ni wazuri sana, wamenipokea vizuri pamoja na meneja wake, na nimefurahi sana. Ile jengo ni kubwa, linawasaidia sana watoto wengi, wasichana wengi walioko hapa na wa mikoani pia. Hii nafikiri ni ya pili, ameimprove ni ya pili. Yeah.
Okay, una nini cha kumwambia sasa katika hatua mpya hii anakwenda kuisogea?
Vita ni vikali na wajasiriamali wa urembo ni wengi sana. Kwa hiyo ni nguvu ya Mungu pamoja na akili yake. Awe very humble kwa watoto wa kike, atawavuta wengi.
Okay.
Okay.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante.